Nimewaona.
Sisi. Awasikia mpenzi wangu, cha kufanya hapa wewe nenda nyumbani. Yule mpuzi unaomuona pale ni mbea. Mtaa mzima wanamjua ni ameshindikana. Mimi mwenyewe simuwezi nakwambia. Cha kufanya sikushamalizana hapa. Wewe nenda, tutaonana siku nyingine. Mimi nitakuchekea au sio? Ah, ina shida wai. Wai mpuzi unajichelewesha. Uncle. Wait, nakuja tumalizane.
Alafu una mke lakini bado unachukua michepuko unakuja guest.
Wewe umeniona mimi na yule mwanamke tulichofanya?
Sio umetoka guest hapo mchepuko wako ule manake. Kwamba niangalie tu ratiba zangu zinaendaje, baadaye niende kwa mkeo nikapige na story.
Yaani hadi mke wangu mbona mfahamu?
Sasa mimi si ndo mbea mtaa hapa tena.
Sasa cha kufanya, unajua mimi ni mwanaume mwenzako sawa? Yaani kiufupi sisi sote ni wanaume. Unaweza ukanifichia hii siri kishikaji. Mbwa sisi. Mbwa mablichi.
Kwenye hela hamna kinachoshindikana.
Hela tena. Yule mwanamke nimpe hela tena, na wewe mwanaume mwenzangu nikupe hela wapi na wapi ndugu yangu eh? Tufanye siri mbwa mablichi, acha mambo yako. Nakupa 5,000 mpuzi, jambo linakuwa kisirisiri ile.
Hapana. Labda ungeongeza ningekufikiria.
Eh?
Ungeongeza.
Sasa unajua hili jambo sikia, hela nakupa, ila hili jambo naomba liwe la siri sana. Mke wangu ni mpuzi, atakuja anipige aniue na nitachanganyikiwa.
Sawa. Kitoa hela hamna kinachoshindikana.
Shika hii. Ufiche ndugu yangu.
Nitaficha.
Ala mke wangu namjua mwenyewe.
Nitaficha, sitaambia watu.
Ah, ina shida. Lakini piga na kufanya tupige wote mpuzi. Siri eka siri.
Na wewe mtoto wa kiume tafuta kazi ufanye, kusuka kukufai.
Yaani minywele yako inanuka hapa na kuvumilia alafu unaniambia kusuka kunifai.
Inanuka siku zote pesa ya kusuka ya kuosha nywele nipanga wewe.
Shoga zangu, shoga zangu na ubuyu pambe. Hey. Kwanza mgeje huko njiani nilipokuwa nakimbia kama mwandazimu kwa na jalala jipya. Shoga yangu na ubuyu umenifika hapa.
Kitu gani?
Ubuyu wa moto moto.
Bwana wewe.
Yaani nilivyoamka tu kitandani hata mswaki sikupiga. Nikasema siwezi kulala na deni shoga yangu sije nikafana rohoni. Upo? Hey.
Nakubali.
Shoga yangu na habari kuhusu Mwajuma.
Kafanyaje?
Mwajuma shoga yangu kakopa milioni 10 kwenye vikoba, kashindwa kurudisha. Wanawake wakasema ya nini? Ana jumba kubwa na vitu ndani. Wakaja wakambebea kila kitu unachokijua ndani kwake, hata nguo ya ndani hawajamwachia. Upo?
Nilikuwa nalisubiri hilo. Mwajuma alitutambia kila kitu kimepita hapa, sipite muha ndani, kanua friji, kanua sijui feni. Ilikuwa sipendi na bora alivyotamani hivyo vitu.
Yote tisa, yote tisa shoga yangu hakumshirikisha mume wake. Sasa hivi hana cha kumwambia mume wake.
Ina maana hana pa kwenda kumlilia, atamwambia shida zake.
Hey! Ayo, ubuyu pambe.
Umejua kunifurahisha. Sasa kati ya
Naomba niwaulize. Hivi nikuulize. Yaani kwa wewe umetoka huko mpaka umekuja hapa. Yaani huo ndio ubuyu pambe ulioleta?
Udugu wangu, kuna umbea mwingine zaidi ya huo nilokuwa nao mimi mzito?
baba, sikia hili la moto, msala Mwajuma kutolewa vitu, hili la moto una lingine zaidi ya hilo.
Sasa mimi unavyoniona nina la moto kuliko hilo.
Tupe, tupe, tupe.
Napita hapa kuna ile gesi ya kwa Mlombo, sio napita kwa Mlombo.
Ndio.
Tunapajua.
Napita.
Ni kwa Mlombo ndio.
Haya vipi sasa mwenzangu?
Vipi?
Kimemkuta nini?
Bwana
Nashangaa. Hana umbea wote, anajishaua tu. Huna lolote.
Mbwembwe kibao.
Ah bwana, hebu tupatiege bwana umbea moto moto.
Hana umbea huyu, ataka sifa tu aonekane yeye mwana umbea.
Umbea
Nao. Mwenyewe kanipa hela kaambia nisiseme.
Ovyo.
Hata aibu.
Nataka stori za watoto wa kike, kumbe mwisho wa siku nataka ichangie mada hata lina mada, usituletee unafiki hapa. Unaombea.
Wala hata alijui.
Kwanza mnajua mnaposema hivyo roho inaniambia sema sema.
Ndio sema.
Mimi nashangaa kwa nini hasemi?
Wewe friji yako si aligandisha yeye, imekuwaje unagandisha
Naenda nyumbani.
Ovyo. Hata aibu.
Au nipeni chapati.
Ambea.
Msukege mwenzio aondoke zake akaenda kadangi.
Mkaa na wewe hapo
vikoba naye.
Subiri nimpe hili. Umbea huna, usiingilie masuala ya kike, huna umbea. Kazi yako kusuka tu, mtoto wa kiume ameshindwa kwenda kutafuta kazi ya maana, ukaingiza pesa ukapata familia yako. Kuja kujikalisha kwa wanawake.
Mpe bibi, mpe.
Nisuke huko nikulipe, mjinga mkubwa wewe, huna umbea.
Malizia hapo bana na wewe.
Mimi sitaki bwana, nikaendelea kukaa hapa naona kabla nitasema.
Sema!
Sitaki.
Wapi tena?
Tulikuwa natoka kidogo na mke wangu hapa. Tuelekee kwenye mishemishe afu apitie mboga mboga aje kupika hapa nyumbani.
Sawa. Sasa unajua si wengine ni wanaume. Lakini wanaume sisi kuna vitu vingine tunakuwa hatujabarikiwa, hususan kama kaba.
Ah, unaonekana kijana kuna kazi ulipata afu akakutimua, au sio? Unataka kutupa siri yako, usitupe bwana.
Acha kujitoa akili. Nasema hivi, si wengine ni wanaume, lakini wanaume sisi tumekosa kaba, tumekosa vifua, yani kifua chetu kipo wazi tu, tunaongea ongea umbea ovyo, tunashindwa kustahimili
Shika mpuzi. Nenda bwana kijana.
Sasa mbona umempa tena hela ya kula sisi?
Huyu mpuzi anaonekana na njaa.
Umejiongeza.
Nilikusha kutambua mpuzi. Kijana na njaa, ana shida, mwache tu. 10,000 tu ya mke wangu.
Sawa. Kwa hiyo sisi tunakula nini humu ndani?
Kwa jirani pale wamepika tembele kalichume tule.
Yaani tumpe hela yule, sisi tule matembele ndani. Una akili wewe?
Akili sina mwenyewe hapa, nishachanganyikiwa sasa hata nafanyaje. Narudi ndani.
Allah! Allah! Allah!
Mpuzi umeniambia unanitafuta huko, kwanza nasikia kuna tafutwa natafutwa, sijui una ujumbe na mimi una ujumbe gani?
Ni wiki sasa tangu ile jambo letu limepita.
Bado na lile jambo. Sasa wewe mpuzi, tangu ile tukio limetokea umekuwa unanisumbua sumbua, unanitesa wewe mbwa.
Mimi najikuta naishi maisha magumu sana.
Kwa vipi nikuongeze hela nyingine?
Shida sio hela. Mimi ni mbea.
Nalifahamu hilo ndio maana nikakupa ile hela. Sasa shida nini sasa? Bado tunafuatiliana tu.
Umbea ni kipaji changu na nakipenda. Kuna mimi sielewi. Roho inakuwa inaniumauma ili jambo nisivyolisema mimi kweli mimi nimeshindwa. Bwana chukua hela yako mimi nikatangaze. Nimeshindwa.
Allah! Allah! Allah!
Naenda pale kwanza kwenye kiwanja cha mpira, nitawaambia. Nikitoka pale naenda saluni, nitawaambia. Nikitoka hapo narudi na kwa mkeo.